Wa Global TV. Hapa ndipo utafanyika utaratibu mzima wa mazishi ya marehemu Hashim Kambi, na niko na mtoto wa marehemu. Habari yako na pole kwa msiba, na tungependa kufahamu jina lako, unaitwa nani?
Asante. Jina langu naitwa Ramsey Hashim Kambi. Ni mtoto wa pili wa mzee Hashim Kambi, ni mtoto mwanamume pekee.
Nini ambacho kimepelekea mpaka umauti wa mzee?
Mzee umri umeenda na mshtuko tu wa moyo. Kidogo alikuwa na matatizo ya sukari na mshtuko na umri umeenda sana, miaka 72 umri ushaenda sana.
Na unakumbuka mara ya mwisho kuzungumza na mzee kabla ya kifo chake?
Mzee kabla ya kifo chake aliniambia kipindi chochote nitapopata mauti, amua utavyoamua wewe kunizika kokote, mimi nipo sawa, wewe ndo mtoto wangu na waambiwa dada zako kokote mimi nizikwe.
Na wakati unapata taarifa ya msiba kwamba mzee amefariki, wewe ulikuwa wapi na uliambiwa nini chanzo chake hapo?
Mimi kidogo nilikopo mbali, nilikuwa kwenye shughuli zangu. Ndio nikaa simu yangu nimezima, nawasha simu nakuta message nyingi, baba yako kazidiwa, nakuja hospitali namkuta tayari ameshafariki.
Ni kitu gani ambacho unakikumbuka kama alama, kama mtoto wa pili wa marehemu Hashim Kambi? Enzi zile mzee anacheza mpira, yupo klabu ya Yanga, lakini kipindi ambacho ameingia kwenye tamthilia mbalimbali hapa Tanzania na kazi yake mpaka siku ya mwisho ambayo mauti ukamfika.
Kitu nachokumbuka, babangu alikuwa mtu mmoja wa busara sana. Na ndiye alikuwa sio baba, ni rafiki yangu. Tunasaidiana kwa vitu vingi sana. Matatizo mengi ananitatulia na mimi namtatulia, ni rafiki yangu, mimi sio baba, nimepoteza kitu muhimu sana katika maisha yangu. Ndio mtu nilikuwa namtegemea, leo hii hayupo. Na jana asubuhi kabla ya kwenda studio tuliongea mimi na yeye, akaniambia ana shida ya kuongea na mimi, ndo sijapata muda wa kuongea naye, ndo mpaka napata mauti.
Pole sana. Na kama ulizungumza na watu ambao walikuwa nao studio mpaka umauti unampata, walikuwa wakisemaje?
Watu wa studio waliniambia aliingia pale akawa anajisikia vibaya, baada ya hapo ndo akapata huo mshtuko hadi kumpelekea mauti.
Neno lako kama mtoto wa pili wa marehemu Hashim Kambi ambaye alishawahi kuwa mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa, lakini pia kwenye tasnia ya movie hapa nchini Tanzania alikuwa ni mmoja kati ya manguli ambao amefanya vizuri mpaka umauti unamfika. Neno lako ni lipi?
Neno langu, nimeumia sana na nawashukuru waandishi wa habari, nawashukuru wasanii wote kwa ushirikiano mlioonyesha hadi niende nikampumzishe babangu.
Na mzee Hashim Kambi ameacha watoto wangapi?
Mzee Hashim Kambi ameacha watoto watatu.
Poleni sana.
Asante.
Na mnategemea kumpumzisha muda gani na ni wapi?
Tunamtegemea kumpumzisha Kisutu muda wa saa 10, Mwenyezi Mungu akijalia tutampumzisha baba yetu.
Pole sana, tukumbushe jina lako.
Jina langu ni Ramsey Hashim Kambi.
Pole sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.